Dozen Selection.
Pengine mwisho wa mwaka huu unaisha, natamani kabisa nifahamu nani ambaye amempa zawadi mpenzi wake yoyote ile kwenye huu mwaka mzima. Adondoshe comment yake hapo chini, get no, alafu itasanuka na yeye kwa kumpa shout nyingi. Kama umempa mpenzi wako zawadi kubwa au ndogo tu, hata ya thamani ndogo tu, hata 1000 tu, yani buku, ukampatia mpenzi wako, basi nitakupa shout nyingi. Sasa Official Zuchu siku ya jana aliingia kwenye headline kubwa baada ya kununuliwa mkufu wenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 94 za Kitanzania. Ehe bwana, ambayo ni necklace. Sasa story hii imekuwa kubwa sana na kusema kwamba bana, wawili hao Diamond pamoja na Zuchu wameshibana kikweli kweli, licha ya kutuonyesha mahaba full mahaba huko Ufaransa, lakini pia kutuonyesha moja kati ya watu ambao wanapendana kinoma, wameshikana. Hata pia Diamond kuthibitisha kwamba kwa sasa hivi Zuchu ndio mpenzi wake na yeye ndio mke wake halali. Kwenye EP ya kusikiliza ya Jux alifunguka hivyo. Sasa wengi imewagusa sana, akiwemo pia Mashalavu alisema kwamba leo umekomeshwa kwa mabosi zangu. Haya, Diamond kamnunulia cheni yenye thamani ya milioni 94 ya Kitanzania. Nyie wewe ulisema kwamba Official Zuchu ndio kwenye mahusiano na Diamond, ila Diamond hayuko kwenye mahusiano na Official Zuchu. Akawatagi wale ambao ni wanafiki kinoma. Akasema kwamba kuzaliwa na bahati bibi hao mwenye mashepu wazuri, Diamond hawataki, anamtaka Official Zuchu, hivyo Karima Story koma kumweka bosi Official Zuchu midomoni mwako. Comment nyingine alisema kwamba niliwaambia kwamba Official Zuchu wangu hana shepu, ila bahati kajaliwa bwana, tunaye na katununulia cheni, nikiwaambia Diamond anampenda muelewe. Haya, mcheki ndo kama huyo mnavyomuona, cheni ya milioni 94. Hey, bwana, thamani kubwa kinoma. Kwa hiyo kama wewe umempatia mpenzi wako zawadi yoyote, utadondosha komenti yako hapa kupitia Dozen Selection, na mimi KB Kaniki Browns nitasanuka nayo hapa, mbunge wa mchongo.